Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Februari 12 na kichwa cha somo kinasema maisha yake yasiyo na lawama. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante tena kwa wasaa huu, muda huu tunaposoma neno lako, fungua akili zetu, tusaidie tuelewe, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Fungu ni katika Yohana 14 fungu la 30, nalo limeandikwa, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Hatupaswi kutilia shaka asili kamili ya kibinadamu ya Yesu Kristo isiyokuwa na dhambi. Yeye ni ndugu katika udhaifu wetu, lakini si katika kuwa na miemko kama vile sisi. Akiwa mmoja asiye na dhambi, asili yake ilijiepusha na uovu. Alivumilia mapambano na mateso ya nafsi katika ulimwengu wa dhambi. Ubinadamu wake ulifanya maombi kuwa jambo la lazima na la kukumbatia. Angeweza kufanya dhambi, angeweza kuanguka, lakini hata dakika moja ndani yake hakukuwa na mwelekeo wa uovu. Katika kujitwika asili ya mwanadamu, katika hali yake ya kuanguka, Kristo hakushiriki hata kidogo katika dhambi yake. Alikabiliwa na madhaifu na unyonge ambao mwanadamu amezungukwa nao. Aliguswa na hisia za madhaifu yetu, na katika nyanja zote alijaribiwa kama tujaribiwavyo, lakini wala hakutenda dhambi. Alikuwa mwana kondoo asiye na ila na asiye na waa. Kama shetani angeweza hata kidogo kumjaribu Kristo kutenda dhambi, angalikuwa amemponda kichwa Mwokozi. Kama ilivyopaswa kuwa, angemponda tu kisigino. Laiti kama kichwa cha Kristo kingepondwa, tumaini la jamii ya wanadamu lingekuwa limepotea. Ghadhabu ya Mungu ingekuja juu ya Kristo kama ilivyokuja juu ya Adamu. Kristo na kanisa wangekuwa bila tumaini. Kristo hata kwa wazo hangeweza kuletwa chini ya uwezo wa majaribu. Kristo alitangaza mwenyewe, yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Yesu hakumruhusu adui kumvuta kwenye mtanziko wa kutoamini au kumsonga kwenye hali ya kufa moyo na kukata tamaa. Ubinadamu wa Kristo uliunganishwa na uungu, na kwa nguvu hii angestahimili majaribu yote ambayo shetani angeweza kuleta dhidi yake, na bado angeitunza nafsi yake bila kuchafuliwa na dhambi. Na uwezo huu wa kushinda angempa kila mwana na binti wa Adamu ambaye angekubali kwa imani sifa za haki ya tabia yake.